Hello, Nico. Habari, habari, how are you, my guys? How are you? You know that I'm covering also about Jeffrey Epstein and his crime as a pedophile. So breaking news, as you all know that Prince Andrew now is not a prince any longer because they have stripped his title. He has been arrested today. This is a breaking news. They are arresting people in Europe, but not in America. I really wonder why, because these people have committed crime. So Prince Andrew amekamatwa, yuko ndani kwa mahojiano. Chochote unachokifanya gizani kitatoka kwenye light. So they catched him kwa sababu he was a representative kwenye mambo ya biashara, alikuwa anaiwakilisha UK. But kwenye this email ambazo zimetoka it shows kwamba yeye alikuwa anawapa watu favor, anawapa watu siri kwamba nitakuunganisha na huyu, nitakuunganisha na huyu. Kwa hiyo ime backfire. Email zote za Jeffrey Epstein zimetolewa na habari ziko mle. Kwa hiyo polisi wanamchunguza, wamemkamata Prince, yuko ndani. No one is above the law. I'm telling you, you will do everything, you will hide, but one day these people are going to catch you. The truth will come out. So this is breaking news. Nitaleta zaidi when I know more. But Prince Andrew is in custody. And you remember how they did to Meghan and Harry. Now, kila kitu kinawarudia. So guys, nitaendelea na series yangu ya hii unthinkable, unthinkable crime ambayo imetokea duniani. Maelite, nilishawaambia elite wote wako kwenye hii. So, nitakuja zaidi na habari nyingine. See you guys, don't forget to subscribe to my channel, please.